Taasisi moja ya kifedha zaidi ya shilingi milioni 4. Eugene Antipah, Shackbel Sifuna na Georgina Ayuma walifikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Milimani Francis Andayi ambapo walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000 kila mmoja.
Antipah, Sifuna na Ayuma walituhumiwa kwa kuilaghai taasisi ya kifedha ya Mobifin jumla ya shilingi milioni 4,653,889 kati ya tarehe 4 mwezi Aprili na tarehe 16 mwezi Juni mwaka jana. Washukiwa walishtakiwa kwa kutoa madai ya uongo kwamba walikuwa na biashara makususi na kwamba walikuwa wafanyikazi wa kampuni ya Colin Holdings pamoja na kampuni ya Supplies Private. Antipah alishtakiwa kwa kuchukua mkopo wa shilingi 112,642 mnamo tarehe 29 mwezi Mei mwaka jana kutoka kwa taasisi ya Mobifin kwa njia ya udanganyifu, ilhali Sifuna alishtakiwa kwa kupata shilingi 70,000 kwa madai kwamba angeweza kuzilipa. Naye Ayuma akashtakiwa kwa kuchukua mkopo wa shilingi 114,092 kutoka kwa kampuni hiyo. Waliahidi kurejesha pesa hizo na wakaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000 pesa taslim kila mmoja. Kwingineko, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Catherine Nyokabi atasalia korokoroni kwa siku 14 zaidi ili kutoa fursa ya kukamilika kwa uchunguzi. Mahakama ya Thika ilitoa idhini kwa polisi kuendelea kumzuilia Evans Karani mwenye umri wa miaka 38 wakati uchunguzi kuhusu mauaji ya Nyokabi mwenye umri wa miaka 26 yaliyojiri katika eneo la Witeithie juma lililopita ukiendelea.
All the required statements, also obtain data from Safaricom to connect the accused person, and also take the accused person to psychiatrist. I need at least 14 days so that I may finalize all that.
Na mwishowe, idara ya upelelezi wa jinai kutoka kituo cha polisi cha Tigoni eneo la Limuru kaunti ya Kiambu imepewa muda wa siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusu mauaji ya Peter Maina. Hakimu mkazi Fred Kome alisema mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Grace Nyambura Njeri atazuiliwa katika korokoro za kituo cha polisi cha Tigoni hadi uchunguzi utakapokamilika. Majirani walisema walisikia kamsa kutoka kwenye nyumba ya mwenda zake na walipofika mahali hapo wakamkuta amelala katika kidimbwi cha damu.
Nilimpata tu hapo nje kama amekufa. Sasa sikuelewa.
Mahali nakaa mimi nilisikia nduru. Nilipokuwa kwa nyumba, tuliposikia nduru si tukakuja. Kukuja tukakuta kijana amelala pale, naye landlord wao akiwa amesha. Tukaingia na landlord. Sasa landlord akaenda kutafuta gari ili wampeleke hospitali, lakini kibahati mbaya wakakuta ameshaaga. Alikuwa na damu, ndio alikuwa ameonekana amedungwa kisu ya hapa.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.